Urusi imeanza luteka kubwa ya kijeshi kwa kushirikiana na Belarus katika maeneo ya mipaka ya nchi za Ulaya Mashariki. Urusi inasema luteka hiyo ya wiki nzima kwa jina Zapad inahusisha kiasi wanajeshi 13,000.
Что на учениях «Запад-2017» якобы готовится плацдарм для вторжения.
Mazoezi hayo kwa mujibu wa Urusi yanalenga zaidi kuilinda nchi hiyo. Hata hivyo, baadhi ya nchi za NATO kama Poland na zile za Balkan na Romania zina wasiwasi na luteka hiyo. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amelaani ukatili wanaofanyiwa Warohingya Myanmar.
When one-third of the Rohingya population had to flee the country, can you find a better?
Ameitaka nchi hiyo kuacha mara moja hatua za kijeshi dhidi ya jamii hiyo na kuitaka serikali itambue haki ya kurudi nyumbani kwa Warohingya waliokimbia Myanmar. Wakati huo huo, Indonesia imepeleka msaada kwa Warohingya waliokimbilia Bangladesh, huku nchini India nako watu wakiingia mitaani kupinga madhila wanaofanyiwa Warohingya. Simanzi ya tawala Kuala Lumpur, wa Malaysia wawalilia watoto wao walioteketea na kufa katika mkasa wa moto uliotokea katika shule moja ya bweni ya wavulana. Shule hiyo ya mafunzo ya kidini ya Kiislamu iliteketea na watu waliokufa walikuwa wamenasa katika bweni. Wengi waliokufa ni vijana. Maafisa wanashuku moto umesababishwa na itilafu za umeme katika jengo la ghorofa tatu la shule hiyo. Nchini Afrika Kusini nako Rais Zuma arudi tena mahakamani kujaribu kufutiwa mashtaka 783 ya rushwa yanayomwandama kuhusiana na mkataba wa silaha wa miaka ya 90. Kesi hiyo ilirudishwa tena mahakamani baada ya mahakama kuu ya Pretoria mwaka 2016 kupitisha kwamba Zuma anabidi ajibu mashtaka. Zuma na maafisa wengine wa serikali wanatuhumiwa kula rushwa kutokana na mkataba wa silaha wa mabilioni ya dola. Kishindo cha wapinzani huenda kikaongezeka nguvu endapo mahakama kuu ya rufaa itaunga mkono Zuma ajibu mashtaka. Tume ya uchaguzi Zimbabwe imeanza zoezi la kuandikisha wapiga kura katika daftari la wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Rais Robert Mugabe anatarajiwa kugombea tena nafasi ya kurudi madarakani baada ya chama chake kuridhia.